Naam, naitwa Official Dorenzo Mnyama. Kwa siku ya leo nimekutana na msanii wetu wa Grand Music. Tunakwenda kupiga story naye moja mbili tatu, atujuze mawili matatu kutoka kwake. Tunaanza na salamu, mengine yanafuata. Brother, mambo vipi?
Hapo naitwa Paka.
Unaitwa nani? Paka. Then kwenye nyimbo yenu ya Bechui Bilombe kuna mambo mawili matatu pale niliyaona yalikuwa tofauti. Niliona maiti zimevishwa vishwa nani Coco Band na New Light, ilikuwa inamaanisha nini?
Hamna, hii ni teki tu ambayo imewekwa kwenye ngoma kama hivyo.
Yeah, then nyimbo ya Bechui Bilombe idea yake nani alianzisha?
Ile ni wimbo wa kazi ambayo tulikaa chini wenyewe tukaandaa kila kitu kikatimika vizuri.
Then wewe kama wewe ulipokuwa unaandika ile sehemu ambayo uliimba wewe ulikuwa kwenye feeling gani yani?
Hamna, unajua mkishaandaa kitu lazima uangalie jinsi gani ya kukiandaa kiwe kikubwa na watu jinsi gani watakipokea. Yaani nikakaa chini nikaangalia jinsi gani ya kitu ambacho nitakifanya, je, yule shabiki wangu atakipenda au hatokipenda? Yaani ndicho kilinipatia ugumu, nikaangalia jinsi gani washabiki zangu watakikubali. Ndio maana umeona nimeenda na kama jinsi nilivyoimba, yani kama utofauti na jinsi watu wanavyonizoea mimi.
Yeah, ni kawaida tulivyoiona. Na kwenye Asante Tanzania tumeona umeshatoa audio video, tuitarajia lini?
Video bado.
Labda kuna mawili matatu ambayo yanakuja ambayo ni ya tofauti zaidi ambayo hatujawahi kuona pa kwetu camp au vipi?
Hamna, maana sidhani kama kutakuwa kitu ambacho hawajawahi kuona. Maana video yote itamalizikia hapa hapa nyumbani.
Video yote ni hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Then kuna nyimbo nyingine yote ile ambayo ipo zaidi ya hiyo Asante Tanzania?
Nyimbo ni nyingi, tusema hiyo ndo kazi ambayo tunaitambulisha kwa watu sasa hivi.
Yeah, okay. Ulianza kuimba ukiwa na miaka mingapi?
Da, miaka ndo sijui sasa, maana ni kitambo.
Yeah, ni muda mrefu sana.
Ya.
Yeah, hivi kwenye kazi ya muziki changamoto zipi unakutana nazo?
Ni nyingi sana, sema kuzitaja ndo kasheshe.
Mojawapo.
Da, sidhani kama naweza kaanza kutaja hii niache hii.
Then ni moja tu kwenye zile changamoto unazozipitia.
Ni nyingi sana.
Ya basi tuachane na hiyo ambayo tunaweza tukaleta kama ni utafaruki kidogo. Then kuna nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuimba, ipi bora unaipenda zaidi?
Sina na ambayo nimeshaichukia. Yaani zote ni kali.
Ndio nyimbo zinaweza zikawa kali zote, lakini kuna moja ambayo ukiimba mwenyewe inakuingia rohoni mpaka unasema ndio hii.
Sidhani, maana leo naweza kaimba hii, kesho ambayo itakuja na kuwa zaidi ya ile ambayo nimefanya. Sasa kwamba kutegemea kazi mimi kwangu au Grand Music nzima, kutegemea kazi hatukuagi na hivyo. Yaani tukitoa kazi tunaona ni kubwa. Kija nyingine ili inaenda na maji hivyo. Tunaanza tegemea ile ambayo iko mezani. Ndio maana kwambia sasa hivi kazi ambayo nategemea ni Tanzania.
Yeah, sisi asante Tanzania.
Yeah.
Sio mbaya, basi tupe kipande kidogo cha nyimbo cha ambapo uliimba kwenye Bechui Bilombe ili watu wakuone na waamini kweli tunaye ambaye aliimba kwenye Bechui Bilombe.
E anga balemi longe yachwa, longe yachwa, e anga balemi longe yachwa, longe yachwa.
Yeah, then kama mnavyomsikia brother mwenyewe ndiyo aliyeimba sauti hiyo unayosikia haipishani hata kidogo na iliyopita. Brother, hivi ni marafiki gani ambao huwapendi kwenye maisha yako?
Yaani mimi tu mtu ambao haelewani na mimi au ambao anafanya vitu vya tofauti na mimi, kama siwezi kaelewana naye.
Yeah, brother, mpaka sasa upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Siwezi kosa kuwa kwenye mahusiano, mimi mwanaume.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unaweza kututambulisha hata kwa jina, mchumba wako anaitwa nani?
Hapana.
Kwa nini hautaki awe public watu wamjue ni?
Hamna. Yaani sio lazima kila mtu ajue ambao mwanamke ambaye natembea naye au mwanamke ambao niko naye kwenye mahusiano.
Yeah, sio mbaya. Hivi kukaja mtu yeyote yule ambaye anakuja kukupa hela upige naye nyimbo, inatakiwa afikishe kiasi cha shilingi ngapi mpaka afike kupiga naye nyimbo?
Kila kitu ni maongezi na maelewano ya mimi na yeye.
Na akitaka kupata inabidi apite wapi na wapi ili akufikie wewe?
Ananifikia kwanza mimi. Ya, mengine baadaye tunaangalia jinsi gani ya kwenda kwenye management na sehemu zingine.
Yeah. Hivi ushawahi kukutana na skendo kama hii brother, sema paka aandikage nyimbo huwa anaandikiwa na anakopi na kwenda kuingia studio?
Hamna, kwanza mimi mwenyewe uimbaji wangu na wasanii wengine ni tofauti. Sasa kwamba hawezi akaniambia kwamba huwaga naandikiwa au huwaga naandaliwa na mtu mwingine kama hivyo.
Yeah, inatokeaga. Upo mitaa labda ukaja kumkuta mtu kama anaongea kitu kama hicho, unachukua hatua gani wewe kama wewe?
Namuona si kila mtu anaongea kila anachokitaka. Ameongea, sio kwamba mimi nitamtakia. Ametaka mwenyewe.
Yeah, sio mbaya. Hivi akaja mtu kusema anataka kukutoa Grand Music akupeleke kwenye lebo nyingine, upo tayari au?
Sidhani kama hata mwenyewe anaweza akaongea hivyo.
Then basi neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki wazidi kufuatilia kazi inakuja, video ya nani ya Tanzania inakuja soon. Kwa wa kwanza kusubscribe channel ya Eladi TV.
Ya maana mengi yanakuja baadaye, kutakuwa interview ya Grand Music nzima ya Tigers na kundi zingine zitakuwepo hapa. Kwa hiyo wao wa kwanza kusubscribe ili vitu viwafikie mapema.
Yeah, sorry. Yeah, kwenye press conference nirudi nyuma kidogo, kuna swali gani uliloulizwa la kizushi?
Mimi sijauliza swali yote ile.
Yeah, kwenye press conference ukuulizwa swali lolote lile.
Ndio.
Yeah, asante. Ulikuwa nami official Dorendo Mnyama. Nyuma kamera yupo OG mwenyewe.